Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati wote tunasubiri dawa na chanjo. Tahadhari au kinga ni kujijengea tabia au mazoea mapya, hasa utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Njia ni kwa kuelimishana kila mmoja, na naomba waandishi wa habari kuelimishana, kazi ambayo ni ya kila mmoja wetu, kila Mtanzania, na hasa vyombo vya habari. Labda kila baada ya dakika 5 wanaweka matangazo yao, hali ikoje. Serikali ijitahidi kuacha kila kitu, kwa sababu bila uhai wa Watanzania hatuwezi tukafanya jambo lolote. Tusisubiri mpaka yatokee ndio tuanze kuhangaika. Yaani tunasubiri mpaka jambo linakuwa limetokea kubwa ndio tunaanza kuhangaika. Hapana. Wanasema ni vizuri tukawa na response, tahadhari, kuwa proactive, tusubiri kuwa reactive. Hili ni janga limejulikana, litatokea lini na wapi, wakati gani, hakuna anayejua. Sasa hivi labda liko Dar es Salaam kiasi gani, liko Morogoro kiasi gani, tumeshaambiwa liko Arusha na huko ni mpakani pia. Kilimanjaro kwa namna gani, dunia inavyoingiliana sasa hivi, na kama labda hata huyo mmoja, waangalie tu huyo mmoja aliyegundulika aliyetoka Belgium, ile ndege aliyosafiri nayo wameambukizana wangapi? Amepokelewa airport, wameambukizana wangapi? Na yule aliyeambukiza airport ameambukiza wangapi? Aliingia kwenye basi ameambukiza wangapi? Na wale walioambukizwa kwenye basi wameambukiza wangapi? Amelazwa hospitalini, pale hospitalini ameshaambukiza wangapi? Na hao wanaenda wameambukizwa wangapi? Sasa na dawa haipo, ndio maana tunasema maelezo yanayofaa au kuweka tahadhari na kutoa hii elimu ambayo nimesema disaster preparedness. Tatu, utulivu wa ndani ni nyenzo kuu ya kulinda kinga ya mwili. Kulinda kinga ya mwili. Leo hizi ikitokea hofu nyingine, na ukijua Watanzania tunashika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa watu wake kuwa na furaha, tuna hofu sana Watanzania. Kwa hivyo kinga zetu za mwili zinatikisika. Ukiwa na ugonjwa mwingine kidogo tu, udhaifu wa mwili wako. Kwa hivyo sasa hivi tungetakiwa Tanzania tuache mambo mengine yote, tuhubiri upendo, tuhubiri umoja wetu, tukae pamoja, tushirikiane pamoja, kwenye fikra, yani navyosema tukae pamoja, kuwa na fikra ambazo ni chanya zenye kuleta matumaini ya uhai zaidi, badala ya kuongeza hofu ambayo itapunguza kinga ya miili yetu. Utulivu wa ndani ni nyenzo kuu ya kulinda kinga ya mwili na ni mlango wa kusikiliza. Sikiliza. Mlango wa kusikiliza ili kuwa na utulivu. Sikiliza, pata taarifa zilizo sahihi. Nafsi zetu sote zinatuelekeza kwamba sisi ni kitu kimoja, hivyo hatuna budi kushirikiana na kusaidiana. Hatuna budi kushirikiana na kusaidiana. Jirani yangu kama hayuko salama, nami pia siko salama. Naomba ndugu zangu wanahabari, tena tushirikiane sote. Na hili ni haya ninayosema, tunajua kuna na 96% ya majanga yote duniani yanasababishwa na binadamu, na unaweza kuona kasi ya mtihani mkubwa kwa dunia leo ikoje. Mwenyezi Mungu aibariki dunia yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nakaribisha kama kuna maswali ya aina yote.
Kama kuna maswali. Aha. Tuanze na Monyo.
Asante mwenyekiti, mimi na swali dogo tu. Naona umetuambia kwa kiasi kikubwa kitu ambacho sisi labda tunataka kufanya, labda na serikali mashauri wachukua hatua gani sasa kudhibiti hali.
Okay, swali la pili pale. Jina.
Mimi naitwa Dani Kaboma, mwandishi habari na kutoka Icon TV. Nataka kufahamu Mheshimiwa Mbatia, nafahamu ugonjwa wa corona sasa hivi umeingia na umetoa hisia zako kuhusiana na huu ugonjwa sasa hivi. Tunafahamu sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu. Wewe ni mwanasiasa, Unadhani hali itakuwaje? Na tunaona pia baadhi ya ndugu zenu wengine ambao ni wapinzani wanatangaza kufanya mikutano ya hadhara, na moja ya dalili ambazo zinatangazwa au zinasema kwamba ni za hatari ambazo huenda zikaleta labda hayo maambukizi ni kule mikusanyiko mikubwa ya watu. Hali itakuwaje wewe kama mwanasiasa, na tunakwenda pia kwenye kipindi hiki cha uchaguzi mkuu?
Asante, naomba mwenyekiti ajibu kwanza haya, kama kuna mengine tutayaruhusu.
Nashukuru. Labda niombe kitu kimoja. Andishi langu nimelitoa na nimelisaini nikiwa na taaluma yangu ya uhandisi au mtaalamu wa masuala ya majanga. Sitapenda sana kuzungumzia siasa leo, lakini niseme tu kwanza, nianze la ndugu Monyo kuhusu ushauri kwa serikali. Niombe serikali, mamlaka inayohusika, kwa kuwa serikali inafanya kazi kwa karibu na shirika la afya duniani, iwe inatoa taarifa za mara kwa mara, taarifa za mara kwa mara kwa siku, wao wanatoa taarifa hata mara tatu, hali ikoje, elimu ikoje, ni kitu gani kimetokea, kujengea Watanzania matumaini. Naweza kwa mfano hofu iliyotanda sasa, ukitafuta hata hivi vifaa vya kujikinga, ni Watanzania wangapi wanaweza kupata vifaa vya kujikinga? Kupata hizi maski tu ni shida kweli kweli leo hii. Kupata sanitizer, hii kinga ya mikono, maeneo mengi, nenda kwenye supermarket yote huko hakuna. Na naamini hata mpaka leo jioni sidhani kama zitapatikana, hakuna hata hiyo kinga. Na tulikuwa tunajua kwamba haya yatatokea, na dawa nyingine zinatengenezwa hapa nyumbani. Sasa ushauri kwa serikali, nikiwa na taaluma hii, ni kutoa taarifa zilizo sahihi, taarifa zilizo sahihi. Na kwenye janga la namna hii, mkishapata taarifa mnazifanyia mgawanyo au unazigawanya, wanasema classification, ukubwa wa tatizo na upande mwingine wanasema quality, ubora wa tatizo lenyewe, ukubwa wa tatizo na ubora wa tatizo. Yaani ubora wa tatizo kwa misingi ya response, kwa misingi ya tahadhari, ya tahadhari. Sasa ukishafanya vile, kwa sababu tunaisubiri dunia huko, tunasubiri wataalamu huko waweze kutuonyesha kwamba tunaenda sasa kutoka kwenye response tunaenda kwenye mitigation, kwenye ile mitigation Kiswahili chake, kwenye kinga au niseme au kuwa proactive, yani kuweka kinga kubwa zaidi. Yani tunapata taarifa sahihi, tunakuwa na utayari na tunakuwa na uwezo wa kujikinga, wa kupambana na janga lenyewe. Kwa hivyo serikali hapa ni key sana. Yani serikali na mitandao ya kijamii, naomba Watanzania watoe taarifa ambazo ni sahihi, taarifa zinazotoka kwenye source moja. Kwa mfano, leo hii shirika la afya duniani linasema nini? Jana walitoa takwimu, mimi singeweza nikakoti takwimu zao hapa sababu labda leo wako wana update zaidi kuliko zile za jana walizozitoa. Kwa hivyo taarifa ambazo sahihi zinazotoka kwenye mamlaka sahihi, naiomba serikali, kwa kuwa inafanya kazi kwa karibu na wizara yetu ya elimu, na waziri jana alitoa hizo taarifa pia, wafanye kazi kwa karibu sana na WHO kutoa taarifa sahihi mara kwa mara kwa maslahi ya wote. Kuhusu mikusanyiko, hili ni swala linalojenga utu wa binadamu. Hili ni swala linalokuwa maisha ya binadamu. Nimezungumzia Kariakoo, nimezungumzia masoko ya Mwenge, nimezungumzia masoko ya Makumbusho. Jana na kina Florian tulienda mpaka kule Keko Magurumbasi. Ukienda huko Tana wapi huko Kutandika huko. Ukienda huko Temeke huko, yani unaona kama tuko dunia nyingine kabisa, hatujitambui kabisa. Na hii ni Dar es Salaam. Kwa hivyo mikusanyiko tu, yani mikusanyiko ambayo watu hawana kinga, mikusanyiko inayozidi labda watu 500 huku au ni watu 200 huko kwenye mazingira ya aina gani, watu wapewe tahadhari hiyo. Kwa hivyo ningeomba serikali itupe maelekezo sahihi, kwa sababu hili ni swala la uhai wa maisha ya binadamu. Ni swala la uhai wa maisha ya binadamu. Na kwa kutoa mfano, mimi James Francis Mbatia nikichukua kofia yangu nyingine ulioulizia ya kisiasa kwa mfano, Kesho kutwa Jumamosi tarehe 21 nilikuwa na mikutano jimboni kama mbunge, naruhusiwa kufanya mikutano ile ya kijimbo, mikutano ya hadhara, na wamefanya maandalizi kwa muda mrefu tu. Wanafanya mikutano kwenye kata zote 16 nikianzia na Makuyuni. Nimewapa wasaidizi wangu na katibu wa mbunge taarifa, tumewaomba radhi na nimewaambia watangaze kwenye redio sitafanya mikutano hiyo kwa sababu ya hali yenyewe. Nitakuwa ninajichanganya mimi mwenyewe, na ukiona maeneo yale ya kule ni ya mpakani, tunapakana na majirani zetu kwa kiasi gani na hali inavyosemekana, angalau tuwe na utulivu. Ukiona wenzetu wa Kenya wanatangaza ziwe ni shule za ndani hata za kimataifa zilizoko Kenya, ikifika kesho wanafunzi wote wa sekondari na primary wameondoka. Ikifika kesho kutwa Ijumaa, hata na vyuo vikuu vyote vimefungwa vyote. Sasa je, hapa kwetu na hawa ni jirani zetu, tuko kwenye hali gani? Kwa hivyo tulichukulie chanya zaidi. Naombeni na waandishi wa habari, hebu tutumie muda huu kuzungumza yale yaliyo chanya ya kuelimisha zaidi na tuondoe migongano kwenye jamii. Na niombe wa Tanzania tuwe kitu hiki kimoja kitaaluma. Wanasema disaster yoyote ikitokea, mnakuwa timu moja, mnaacha tofauti zenu zote, mkishamaliza lile jambo basi mnazungumza mengine zaidi. Na hili ni jambo la dunia, sio la Tanzania peke yake.
Swali la mwisho nafikiri.
Naam, kwa jina naitwa Ali Thabit na ripotia ni Mwanafunzi ya Mtwara. Mimi swali langu kwa mwenyekiti, pengine nini neno lako kwa serikali katika kipindi hiki kigumu kuwatumia nyinyi wataalamu wa haya majanga, na pia neno lako ni lipi kwa Watanzania ambao wana fani kama ya kwako katika kuisaidia serikali?
Asante.
Asante sana. Ni shauri serikali tu iwapendeze serikali. Na kumbuka huko nyuma iliwahi kutokea mambo ya namna hii, tukaweka tofauti zetu, sio mambo ya magonjwa ya namna hii, mambo yanavyotokea, mafuriko na mambo mengine. Hebu serikali, najua kile kitengo cha kupambana na majanga kilichoanzishwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2015, Disaster Management Act, kile kitengo bado hakijaanza kufanya kazi yake. Yaani ile mamlaka haijaanza kufanya kazi yake. Na kwa kuwa masuala ya maafa yako kwenye chini ya ofisi ya waziri mkuu, tujitahidi wataalamu walioko mahali pote, mnakuwa na center, wale wataalamu mnaweza mkuwa na center tofauti. Let's say kwa mfano mkoa nani, tuseme makao makuu yanakuwa na center moja ya wataalamu kushauri nini kifanyike, ili ile kauli zisipishane. Kama ile center ikiwa ni moja, makao makuu wanapeleka labda ngazi za mikoa. Ngazi za mikoa nao wanapewa taarifa ambazo ni sahihi, wanazipokea wao, wanapeleka ngazi za wilaya na kwingineko. Sasa hili ni swala la kitaalamu zaidi, kupata taarifa sahihi na kushauriana sahihi. Na wale wataalamu wote ipendeze serikali waweze kuwashirikisha katika kuyafanya mambo haya, kwa sababu mambo haya ni yetu sote. Sisi sote ni Watanzania, haitofautishi huyu ni huku au huyu kule ni yuko namna gani. Serikali naiomba chonde chonde iwashirikishe wataalamu wote, wakae wazungumze na tuone umuhimu. Watu wanaweza kusema nyinyi mnaogopa sana kwa sababu halijatokea, mnaogopa sana kwa sababu halijatokea. Tusisubiri tuanze kulia kilio cha mamba. Na waomba sana serikali tufanye sasa, tusisubiri yatokee ndipo tuanze kusema oh, ilikuwa hivi au ilitokea, imeshatokea tayari. Tusisubiri hali iwe mbaya zaidi ndio tuanze kulialia, tufanye sasa. Kama ni taratibu gani, sijui mimi, badala ya kila kikundi kutoa matamko yake, labda mkoa huu utoe tamko lake, mkoa huu utoe tamko lake, huyu atoe tamko lake. Hata kama ni mamlaka ya serikali, ni waziri, lakini waziri anapata taarifa za kitaalamu, ameshashauriwa vizuri, usahihi wa taarifa zenyewe, tunashirikiana na dunia namna gani, taarifa za kidunia kwenye taarifa zinazojulikana zinakuwa namna gani. Tunaona nchi mbalimbali zimeshafunga mpaka mipaka yao, watu watakiwi kuingiliana. Kwa hivyo ni janga kubwa kweli kweli kidunia, ni kubwa kweli, kubwa kubwa kweli kweli. Na bahati nzuri mimi nilisomea Uholanzi taaluma ya haya mambo ya majanga. Waholanzi kitu kidogo tu kikitokea, kwa mfano kitokea hata upepo unatokea, wanasema mambo ya weather forecast, wanajua leo saa 7 mchana upepo utakuwa ni mkubwa kiasi gani, wanatoa habari kwa nchi nzima. Ni tatizo limetokea labda la ugonjwa, maji yameleta matatizo kidogo, vyuo vinafungwa.
Mpaka siku mbili yale maji yaweze kurudi kwenye hali. Maji tu yameleta matatizo. Kwa hivyo wenzetu wako kwenye uelewa wa hali ya juu, lakini licha ya kuwa na uelewa wa namna hiyo, janga hili limefika kwao. Uelewa wa hali ya juu namna hiyo, janga hili limeingia kwao. Sembuse kwetu sisi. Sio kwamba ninabeza huku kwetu, isipokuwa embu jamani tuamke mapema, tuonyeshe kwamba binadamu wote ni ndugu zangu. Hebu tuamke mapema wa Tanzania, na tukifanya mapema sasa, japo tu, kwa kiasi fulani tumeshafikia hatua hii, tuseme yaliyopita si ndio. Hebu tuanzie hapa, tuamke kuanzia leo, tujitahidi kwa uwezo wetu wote. Chonde chonde, yani naomba kutoka sakafu ya moyo wangu tuiokoe nchi yetu ya Tanzania, tusiangamie zaidi, tusiyeyuke hivi hivi tukija kwanza kulia. Kama Italy wana milioni 60, Tanzania na sisi karibu takriban milioni 60. Tukianza kufungiana jela hapa, uweze kukutana na chombo cha habari, uweze kukutana na huyu, uweze kufikia huku sasa hivi, uweze kufanya hivi. Embu elimu, elimu, elimu. Embu tuamke, tuingie wote kwa pamoja, tushirikiane wote kwa pamoja. Sasa hivi ni Utanzania wetu kwanza, mengine baadaye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.